Urembo kiaje?
Okay.
Yani urembo kwa maana ya makeup, urembo kwa maana ya mavazi, urembo kwa maana ya kitu gani?
Au mnaposema urembo, maana yake unajua kuna urembo wa aina tatu.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume wanapenda kumwangalia mwanamke akiwa anavutia.
Mm.
Atavaa nguo inafanya atapita basi, like kila mwanaume atamwangalia.
Mm. Mm.
Hicho cha kwanza. Cha pili, urembo like the way you are.
Mhm.
Sio lazima upake makeup. Inaweza kuwa you are natural lakini you are smart.
Mm. Smart.
Yeah, you have good nails.
Mm.
Una muonekano mzuri mpaka makeup yako nzuri hata kama ni simple sana.
Mhm. Mhm.
Una nywele nzuri, unajua hiyo ni urembo namba mbili.
Mm. Mhm.
Lakini watatu, the way you dress yourself, your smartness.
Mm. Mm.
Mwanaume anaweza kuwa ni mrembo wa sura lakini unavaa ovyo.
Mm. Mhm.
Obvious, hata kupenda the way you are sana. Taangalia yule ambaye anavaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo in general, urembo, uvae vizuri, uwe smart, alafu uwe unavutia.
Okay. Mm. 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 Wewe unavutia.
Yes.
Ndio sifa kubwa ya kwanza. Lakini hapo tumeongelea upande ule wa kumvutia mwanaume, lakini hatujaongelea upande wa wewe kama wewe binti ama binti anayekutizama hapo kama mtoto wa kike. Ni kitu gani ambacho cha kwanza kinatakiwa kije cha kwanza kwenye maisha yake apart from kuvutia mwanaume?
Mimi naamini mwanamke ambaye mzuri, mrembo, cha kwanza kabisa anatakiwa awe na akili ya maisha.
Mm. Okay.
Yaani hiyo ndio kikubwa sana, kwa sababu unaweza kuwa na vyote hivyo, lakini kama akili ya maisha huna, hiyo ni tatizo.
Mhm. Lakini akili ya maisha ukikosa, kubwa sana.
Yes. Kwa hiyo sometimes unaweza sio na vyote, akili ya maisha kakufanya wewe ukawa mwanamke wa tofauti sana.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Kuna mada iko hapa mezani ya siku hizi. Kuna kitu tunakisikia kama vile kuwa independent na kuwa dependent kwa mwanaume. Hilo swala unalizungumziaje? Sifa ya mtoto wa kike anatakiwa awe vipi? Anatakiwa awe ni mtu ambaye anaweza akasimama yeye kama yeye, au anatakiwa ni mtu ambaye slightly ajiweze viwili vitatu, the rest awe dependent na hivyo?
Okay, mimi kwa uelewa wangu mwanamke anatakiwa uwe independent.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza, mwanamume anapokuwa na wewe, maana yake anahitaji msaidizi.
Mm. Mm. Mhm.
Ina maana kama wewe huwezi kumsaidia kwenye maisha, maana yake hauna thamani.
Mm. Mm.
Unapotakiwa uwe msaidizi, maana yake kuna siku mume wako, yani chakula kinanukia hicho.
Mbona hatuli lakini agi? Aha.
Lakini sometimes nataka niongee alafu nile kidogo.
Ule kidogo ya ndo urembo wenyewe, huwezi kuwa unaongea huku unakula.
Exactly. Huku unakula.
Sawa. Aha.
So pale unapotakiwa kuwa msaidizi, maana yake pale mume anapokwama kwa namna yoyote, mwanamke anatakiwa provide.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana zamani tunafundisha kwamba mwanamke anatakiwa uwe na kibubu, uweke kidogo kihela chako pembeni, maana yake kuna your needs ambazo mume wakati huo hawezi kukusaidia, lakini wewe utatoa, utafanya.
Yeah. Mm. Kihela chako hapo pembeni. Mhm. Mm. Mm. Mm.
By the time you are happy na umempunguzia gharama ambayo mume wako ange spend for you, ambayo angeiweka kwenye mambo mengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo independent kwa mwanamke ni nzuri zaidi, ambao wewe mwenyewe utakuwa na self confidence.
Mm. Yeah.
Wewe mwenyewe utakuwa unajua kwamba mume wangu leo hana, nitatoa, nitamsaidia.
Nitatoa, nitamsaidia. Mm.
Kuna watoto utaweza kuangalia katika jicho lingine kwa sababu wewe ni mama.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa upande wangu kuwa independent ni nzuri zaidi.
Mhm.
Yes.
Sifa yako kubwa pia, kitu ambacho umetuambia unafanya ni wanaharakati.
Yes.
Kwenye jamii huko nje tunasikia sana kuhusu women empowerment, sijui charity ya wanawake.
Yeah.
Yaani kwa nini unahisi, kwa nini hakuna men empowerment? Kwa nini hakuna jumuiya ya wanaume?
Yeah.
Yaani kwa nini huwa kuna jumuiya ya wanawake? Yaani every time and then tunasikia NGO imefunguliwa ni ya kuhusu mtoto wa kike. Lakini ukiangalia behind the back, kama sasa hivi dunia inaharibika sana kwa upande wa watoto wa kiume.
Wa kiume.
Kwa nini unahisi na mchango wako ni upi kwa wale ambao wanafungua hizo NGOs? Kwamba kwa nini wasi, yani what is the reason behind kwa nini inafunguliwa sana upande wa kike?
Unajua kipindi cha nyuma wanawake walikuwa na uelewa mdogo, upeo ni mdogo wa kielimu, kisaikolojia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ni kwamba watoto wa kike tulishatengenezwa kwamba sisi ni tegemezi.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Utasoma lakini end of the day utaolewa, utatakiwa wewe ukae nyumbani uhudumiwe kila kitu na mwanaume.
Utaolewa, utakuwa tegemezi. Yeah.
Kwa hiyo ile kitu ilitudumaza.
Mm-hmm.
Watu wengi wa zamani walidumazwa akili kwamba mimi naelewa tu ni lazima nitakuwa mama wa nyumbani.
Mm. Mm.
So kadri inavyokwenda Hali inabadilika.
Inabadilika.
Sasa hivi wanawake tunatakiwa na sisi tuwe independent. Sisi wanawake tunatakiwa pia tuingie kazini, tufanye kazi.
Yep.
Sisi wanawake pia tunatakiwa tujitambue, lakini tunajitambuaje? Ndo NGO zimeanza hapo.
NGOs, okay.
Yeah, NGO kazi zake ndo kama hivyo, unapita kwa wanawake ambao bado hawajapata uelewa uthubutu, nini nifanye, najiamini vipi, kuondoa ile dhana ya zamani kwa mwanamke ni lazima uwe utegemee mwanaume.
Ya zamani. Mtegemee mwanaume.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa na NGO nyingine ni kutoa sasa elimu. Unaelimisha wanawake. Kwa hiyo unapoelimisha mwanamke mmoja, yule ataelimisha na mwingine.
Mwingine na mwingine.
Kwa hiyo yes, utawasaidia wanawake wengi kuingia sasa katika mapambano ya kiuchumi na mapambano mengine ya kujitambua wao wenyewe.
Why isiwepo na NGOs ya kiume?
That's why I said.
Yani kwa nini tuna mimi tuko tunajadiliana, okay?
Yes.
Mimi huwaga nasema kwamba tunatengeneza kitu kama bias kwa upande wa wanawake, na sawa mimi ni mtoto wa kike and deep inside ukiangalia wanaume pia nao wanahitaji empowerment.
Yeah.
Sawa, wao ni vichwa vya familia, wao ni ndo tegemeo letu na kila kitu, lakini mimi naona kama NGOs nazo ziwe, yani kuna moja itengenezwe hata ya watoto wa kiume ili aweze, kwa sababu kama sasa hivi umesema kwamba zamani walikuwa sana wanaozungumzia wanawake, na ndio kilichofanya mpaka sasa hivi wanawake wana nguvu, na pia wanaume kama naona dunia sasa hivi, sasa wanaume wanaanza kufanya nini?
Yes. Ya wanaume, exactly. Yes.
Wanaanza kurudi chini kwa sababu ya ile empowerment, wanakuwa wanafanya nini? Wanakosa.
Yes.
Hilo swala unalionaje?
Kwa sasa hivi kwa sababu wanawake wameamka sasa. Yaani wanamke sasa hivi wanawake tumeamka na tuna nguvu kubwa sana kupambana.
Wa tumeamka kweli sasa hivi.
Kwa hiyo tumewashusha wanaume kiasi fulani.
Yeah.
Na wanaume sasa hivi wengi wa karne hii sasa, mimi naongea kwa wanaume wa karne hii. Wanaume wengi wa karne hii wamekuwa wanatafuta nini wanawake ambao wanafanya kazi. Then end of the day wao wamekuwa sasa ndo wategemezi.
Ndo kama wategemezi kweli.
Yes, wao ndo wanategemea mke amsaidie kwa sababu anajua mke sasa hivi naye ni msaidizi. Kwa hiyo wengi sasa hivi wamejipoteka sana, hawafanyi kazi, anajua mama atafanya. Kwa sababu yeye ana uchungu wa mtoto, basi atalipa ada, atafanya vitu, atahudumia chakula na kila kitu.
Sawa sawa.
So wanaume wengi sasa hivi wamekuwa tegemezi, lakini pia hawapendi ushauri.
Wamekuwa ni tegemezi. Yeah.
Kusema kwamba sasa hivi NGO za kiume zifunguliwe, zipo.
Zipo?
Zipo.
I've never heard of them kabisa.
No, zipo.
Oh.
Lakini kwa nini hazivumi? Kwa sababu wanaume kuwafanyia empowerment ni kitu kigumu sana.
Ni kitu kigumu sana. Wabishi sana wa watu, eh?
Exactly. Hawakubali kusikia mwingine anawaambia kuhusiana na elimu ya maisha. Wanaamini kwamba wao wanafahamu maisha yote yalivyo. Kwa hiyo hata zikianzishwa haziwezi kufika pale.
Okay.
Kwa sababu wanaume na mentality yao ambao washajiwekea, tofauti na sisi wanawake huwa tunapenda kushauriwa, yes, tunapenda kushauriwa, tunapenda kuona vitu vipya, tunapenda kubadilisha maisha kila siku.
Yeah. We are ready to receive, yani. Na kweli kabisa.
Yes, lakini oh, yaani anaweza kuja mmoja.
Sasa hivi utokee uwaite wanaume kwenye jukwaa pale, watatokea wawili. Okay.
Yeah.
Naomba tule kidogo kwanza, maana naona hujaonja kwa chakula kuanzia tunaanza kuongea.
Okay. Ah, lakini
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo tuko na mrembo hapa dada Aggy, na tunajifunza mengi sana kutoka kwake. Hata si mawili matatu, ni mengi mno mpaka sasa hivi, na sitamani hata hichi kipindi kiishe kwa sababu kuna mengi sana tutakao tuchukue kutoka kwake. Tukija kwenye swala zima, kuna interview yako moja hivi nishai kusikia unasema ukazungumzia swala la mahari.
Okay.
Okay? Nataka nijue, sitaongelea hilo swala la mahari, lakini nataka nijue unahisi ni kitu gani kinakuwa ni sababu ya kutaja level ya mahari unaohitaji wewe? Yaani kitu gani kinapelekea kusema kwamba mimi nataka 100,000, mimi nataka milioni, mimi nataka milioni ngapi?
Okay. Ja kwanza ninywe juice.
Okay. Cheers, please.
Nishushie. Cheers. Cha kwanza ni self confidence nilionayo. Nasema hivi kwa sababu wanawake wengi sisi tunajishusha sisi wenyewe.
Okay.
Maybe inaweza kutokana na familia, inaweza kutokana na exposure, inaweza kutokana pia hata na akili au uelewa walionao.
Yeah. Yeah.
Mwanamke siku zote wewe ni wa thamani kwa sababu utaolewa, utazaa, utaangalia familia, utafanya vitu vingi sana tofauti na mwanaume. And kwa nini wewe uolewe au uchukuliwe ukamzalie mtu kwa free au kwa 100,000? 100,000 ni nini?
Unajua pale unapojipa uthamani ndipo yule mwanaume atakuthamini.
Yeah.
Pale unajipandishia thamani yako ndipo na yeye atakuangalia kwa jicho lingine, sio vile atakavyoangalia na watu wengine.
Okay.
Unaona kwa nini sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika? Sasa hivi pia kuna mauaji, wanawake wengi wanauawa na nini, masuala ya ndoa, kwa sababu alikuoa free, kwamba mimi eti nimekuwa mtu mzima, nataka mwanaume tu nitengeze naye maisha, then yule atakuchukuliaje wewe?
Yeah.
Atakuwa anafanyia abusement, kwa sababu wewe ni free, unaweza kuwepo, unaweza ukaondoka akachukua mwingine, lakini huyo huyo same man akioa mwanamke labda kwa milioni 10 atamchukulia tofauti, hataweza even kunyanyua kikofi, kwa sababu mpaka umetoa hizo mahari, na maana na kitu, si umenielewa, cha tofauti.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Manake mimi kusema mahari niliyosema, manake thamani yangu ni kubwa kwenye vitu vingi, kwenye vitu vingi.
Ukijithamini. Yeah.
Ukinioa mimi unaoa package. It's not a wife.
It's a package.
It's a package.
It's a package, darling.
Yes.
Uh-huh.
Kwa hiyo ili pia unufaike na package nilionayo mimi, ni lazima uigharamie.
Okay. Hivi ulisemaga ni milioni?
Ilikuwa
Sasa hivi imepanda au imeshuka?
imepanda.
Wow, sasa itakuwa ni billion if I'm not mistaken.
Yes. Exactly. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji Jikoni hapa anajifunza kwamba mwanamke kama mwanamke unatakiwa ujipe thamani.
Thamani. Yes.
Utakapojipa thamani ndio yule mwenzako atakavyo.
Atakuthamini.
Na kweli unajua ukiangalia hata ndoa nyingi za huko nje unakuta mtu anaweza akawa anamtreat mke wake very shallow, lakini akitoka nje kuna mtu huko anajua Waswahili wenyewe wa mtaani wanakuambia kutapanya.
Yes. Yes. Yeah.
Kutapanya zile hela za yule mwanaume.
Exactly.
Okay.
Exactly. Yaani mwanamke ndio maisha.
Oh.
Mwanamke ndio maisha.